Watakuja, nimepea adhabu, watakuja Mombasa hadi huku mguu.
Eh?
Ah.
Wanatoka Mombasa mpaka Nairobi miguu.
Eh.
Hao wanafuata.
Ah, watatembea Mtito wa Ndei yote vumbi wachape
Na hapo daktari, mahali man eaters Tsavo watapita aje?
hapo.
Eh.
Sijui kama watakula na ya title deed na logbook, lakini sasa Abdi HK anaendea gari sawa sawa.
Daktari, hutaki tuoneshane. Daktari, si huwa tunaoneshana kila wakati.
Ah, leo hakuna mambo mingi juu wakati unajua ndege itakuacha.
Daktari, ni hivyo tu bila pesa.
Eh?
Ni hivyo tu bila pesa.
Na pesa daktari.
Pesa zenye pesa nimelock.
Okay.
Eh, alafu huo Killing na mpenzi
So itafikia Abdi. By leo jioni si daktari Abdi akuwa ameshapata pesa yake.
Ah, atapata.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? This is HK na watu wangu niko na daktari. Daktari jambo.
Vipi HK?
Niko freshi barida.
Ah, nimeita kikao na hii kikao ni ya kurudisha document ya na pia kuna story nataka kusema na kwamba nataka nikutume Mombasa.
Aha. Okay. Walai.
Eh.
Daktari, ni juzi nimekuwa Kilifi.
Ah, unarudi Mombasa?
Kuna fan wangu wewe anaitwa Mbarikiwa, Mbarikiwa wa Bwana.
Yeah.
Mambo vipi? Wewe ni rafiki yangu ako Kilifi huko. Tulipatana naye juzi daktari.
Ah, ah.
So naenda Mombasa.
Na huku niletea madafu kwa nini?
Daktari, si wewe ndio ulinituma kazi, si kupitia kwa wauza madafu.
Ah. Sasa kuna gari nataka uende.
Okay.
Ah.
Oh, ile yenye walienda nayo Mombasa.
Ah, hiyo gari nataka ulete, hiyo ndio ulienda nao Mombasa. Nataka upande hapo Jambo Jet.
Walai.
Eh,
Daktari, umeamua raundi hii, hii mwaka ni yangu ya kutembea angani tu.
eh,
So naacha gari yangu Nairobi daktari, si mtu ataiba.
ah, kuna ticket nisha book. Eh, ni haraka, uko na masaa 2, 2 hours.
So nikitoka hapa naenda Mombasa.
Ah, yeah, direct. Jambo Jet hii play saa 9.
Watu wangu, watu wa nguvu, watu wa power.
Yeah.
Nairobi kwa heri. Nimeenda Mombasa, tarudi kesho. Lakini daktari, narudi kesho. Unajua kazi lazima iendelee.
Yeah. Eh, nisha book mpaka return ticket.
Kwanza daktari, kuna mtu ameniambia anataka kuona mtu wake.
Eh,
Wacha nisiongee sana.
yeah.
Tutaongea hiyo mambo.
Sawa sawa.
Lakini kuna mtu amesema anataka kuwa Valentine wa mwingine.
Sawa sawa.
Ni sawa daktari.
Eh, sasa kwa ile Airbnb kwa karibu na ile beach.
Mahali penye wako sasa.
Mahali pale wako utachukua hiyo gari na kifunguo iko kwa nyumba yao.
Ndani ya nyumba.
Eh, utachukua.
Okay.
Eh, alafu hizi vitu zingine, hiyo nini inaitwa title deed na logbook niko nayo.
Ndio iko hapo umebeba saa hii.
Eh, nataka niikabidhi Bwana Abdi. Abdi.
No, anachungulia.
Hata HK anaweza angalia, lakini kila kitu iko sawa.
Daktari, nifungue kwanza.
Ah, kila unachungulia tu ndani confirm ukimpatilishia kila kitu iko sawa.
Daktari, si tungechungulia hapa kwa video kila mtu aone.
Ah, haina mambo mingi hiyo. Chungulia tu hapo ndani utapata kopi mbili ya title deed na logbook, lakini sasa Abdi HK anaendea gari sawa sawa.
Daktari, hutaki tuoneshane. Daktari, si huwa tunaoneshana kila wakati.
Ah, leo hakuna mambo mingi juu wakati unajua ndege itakuacha.
Daktari, ni hivyo tu bila pesa.
Eh?
Ni hivyo tu bila pesa.
Na pesa daktari.
Pesa zenye pesa nimelock.
Okay.
Eh, alafu huo Killing na mpenzi
So itafikia Abdi. By leo jioni si daktari Abdi akuwa ameshapata pesa yake pia.
Ah, atapata pesa yake nimelock sasa haiwezi tumia. Alafu wale wamekomana ni
So umewakwamua.
na watakuja, nimepea adhabu, watakuja Mombasa hadi huku mguu.
Eh?
Ah,
Wanatoka Mombasa mpaka Nairobi miguu.
eh,
Hao wanafuata.
ah, watatembea Mtito wa Ndei yote vumbi wachape
Na hapo daktari, mahali man eaters Tsavo watapita aje?
hapo.
Eh.
Sijui kama watakula na
Walai, watu wangu, kwa mtu unajua safari ya Mombasa.
eh,
Kuna mahali unapata kumeandikwa Man Eaters hapo Tsavo National Park, Tsavo East.
eh, eh.
Si watakula huko?
Na Simba haina shida.
Simba zitawararua.
Ah, hiyo ni adhabu, wakifika ni sawa.
Ama watakuwa chakula ya unajua wanyama pori pia wanasikia njaa.
Eh, najua naona ni kama wataomba watu wa maroli lift, lakini sioni wakipewa. Ah.
Sawa daktari, mimi napenda kazi yako sana daktari.
Eh, ndio.
Ama nikienda niwalete nikuje na wao niwabebe.
Ah, hapana, hapana, acha wabishane na watu wa lori.
Waombe transit.
Eh,
Unajua HK, Kuna kitu yenye sijawaambia inaniuma sana. Kukaa kwa 5 years kwa relationship si mchezo, kwa ndoa si mchezo.
Kweli.
Nimekaa hapa chini nimeangalia documents zangu hapa. Naangalia ile ndoa yangu inavunjika nikiangalia pia.
Hiyo imeenda.
Sababu ya mwanamke. Naiangalia kabisa. Sijamalizana na yeye bado. Siwezi mwacha hivyo. Bado, yani hata kila kitu kirudi venye naangalia hivi naona ziko hapo. Lakini siko sawa, sijamalizana naye.
Bado hujamalizana na yeye.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? After tumekaa 2 years. Unajua ni 5 years tumekaa.
Okay.
Hiyo nilikwambia juu nilikuwa nje na yeye nje, but kuna this additional of 2 years tukiwa huku Kenya before ni apply mi kutoka. Ndio tukaenda naye. Nilikuwa nime vibarua za huku za huku Nairobi. Kwa nafanya naishi naye. Nilienda ile kwenda kujitambulisha kwa huyu mama.
Huyu. Wewe mama, unasikia?
Nilijitambulisha, nikaenda kwake, nikatoa 50K. Kanikabidhi msichana wake.
Ulinunua msichana 50K peke yake?
Ni si unajua sasa niko Kenya. Niko struggle bado.
Lakini kwa kijana kama wewe kuenda kulipa mahari kidogo, unajua ni ng'ombe moja.
Hata kwa kulipa mahari ilikuwa pia nijipange ile kujitambulisha.
Oh, ama ilikuwa tu ile kuwasalimia tu. Okay.
Huwezi lipa msichana 50,000.
Ungenishtua bana.
Hawezi.
Ningesema mama akomboka.
Ilikuwa ile kujitambulisha. Unajua lazima pia mama ajue unaishi na kanikabidhi msichana wake tu vizuri.
Na nani?
Umeona? So nimekaa hapa chini nimefikiria kabisa. Juu hata nikimuuliza huyo mwenye ameridhi nafasi yangu ashaimpea nini? Ashaipea huyu mama nini? Nasikia mama atakwambia muulize, ndio huyo hapo, muulize ashaimpea nini?
Au sasa ni masufuri tu wamelala kwa maji huko hawana kitu.
Umeona? So nakaa hapa chini nafikiria sana. Nasikia kuwavuruga.
Naelewa hiyo hasira uko nayo.
Nasikia kuwavuruga zaidi. Unasikia?
Yeah.
Nasikia kuwavuruga zaidi. Juu ni kurudisha mtu nyuma. Ni kama tu umezika mtu akiwa uhai. Wacha wamekutuma gari, lakini mambo bado.
You will deal with them ruthlessly.
Mambo bado. Rudi. Alafu pia na daktari pia.
Tupange mengine.
Tupange.
Got you covered, bro. Mimi si unajua ulinitafuta lazima nikufanyie kila kitu unataka. Yes, I must make sure umepata haki yako complete. Sio nusu nusu. Sawa, mimi nakuelewa sana bro. Uzuri daktari amesikia kila daktari.
Sawa.
Naam.
Umesikia kijana yako Abdi amesema nini? Huyu ni kijana yako saa hii.
Amesema after hapa, amesema after mambo yote bado ata deal na wao
Humundu humundu.
ruthlessly. Naam.
Ni sawa daktari. Kuna mtu hapa kando yangu daktari, na pia ako kando yako.
Naam.
Daktari.
Umemwona,
Ana nini? Acha nimwekee microphone.
atuambie
What do you have to say?
Pesa.
Pesa tu.
jina lako ni gani mwanadada?
Jina yako ni nani?
Bella.
Bella. Bella anataka pesa.
Oh, nimemkumbuka.
Unadai nani pesa? Lakini si nilikwambia uende kwake kwa boma mtafute. Mbona unaamua tu ukuje? Okay, anyway, acha nikupee nafasi. Unajua wewe pia ni mwanadamu, si ndio? So wewe unadai haki yako. Unaona kama hiyo ni haki? Hiyo pesa unataka ni ya haki.
Mm. Si tulikuwa biashara. Hiyo ni kazi.
Biashara yenyewe imefaulu.
Pesa, ndoa ya mwingine unasambaratisha, alafu hapo unataka pesa.
Eh. Uzuri ulikuwa huko tukipanga, usijifanye sahii mzuri ndio ulikuwa tukipanga. Mama alikuwa tukipanga, hadi nikipromisiwa pesa alikuwa.
Umekuwa tu kigeugeu tu mara moja.
Sasa hii ndio anajifanya ati nilikuwa naharibu ndoa yake.
Sasa hivi unageuka mwenzako jua yuko.
Wewe ndio unaharibu watoto wako.
Chai.
Ulituambia uko na watoto wangapi? Watano?
Eh.
Wengine wanafanya kazi gani? Ukitoa ule kijana mmoja mwenye alikuja, utoe huyo Keleni, wengine wanafanya kazi gani?
Hiyo kazi niliona wengine wanafanya ndio wanafanya wote.
So ni familia ya magaidi.
Eh. Hata huyu mama si mzuri.
Walai.
Eh.
Lakini kama aliweza kututumia kijana yake na mtu akuja kuattack, inaonyesha tu. Anafanyanga nini ingine? Tuambie ukweli. Ukiongea ukweli nitakupea hiyo pesa. Nikupea pesa utaridhika?
Eh.
Utaridhika? Haya, tuambie ukweli basi.
Juu Kaili na kukupea pesa sasa unataka kuropoka.
Ongea kila kitu.
Utanipea pesa?
Unampea ama ongee?
Pesa yenyewe ameona wapi? Si nimemwambia kuja kwa nyumba asikii.
Ndio mumtandike kwa nyumba kwanza, usijaribu kuenda kwake. Free advice. Mimi nakushauri. Okay, wanaweza kuwa ni rafiki zako huko nyumbani, sawa? Mmekuwa mkitembeleana, lakini from now usiende kwao. Si ndio? Mimi nakushauri tu. Unajua mimi am a neutral guy. Yesu ulikuwa umekosea Abdi, naenda alinitafuta, lakini pia wewe nakushauri tu pia kama mwanadamu mwenzangu. Ukienda huko watakuvamia. Anyways, tupe siri, nitakupea pesa.
Siri huyu mama aliwaambia ameolewa, aliwaambia bwana yake analima miwa ushago.
Eh, alisema bwana yake analima miwa ushago huko vibaya sana. Bwana yake ni mkulima hatari. Yeye ndio anatufanya tunakunywa chai na sukari hii Kenya.
Alitumanga magaidi waue bwana yake ndio arithi mali kwa bwana yake.
Ai! Oh my God.
Halo?
Familia huyo mzee
Kumbe huyu mama
Unaona we ni mjinga.
wakamfukuza,
Kumbe huyu mama ni muuaji.
Mzee
Unajihusisha na vitu za familia za wengine na zenyu mmeshindwa.
walimfukuza eh.
Abdi.
Tumeshindwa huko na familia, anashindanga anaendanga kujiuza huko
Umesikia hiyo story?
Hapa mimi nilikuwa kwa familia nyingine ya
tao.
Kumaanisha hata wewe ungeuliwa.
kuchekesha sana ningeenda.
The same way aliua bwana yake angeua Abdi daktari.
Ndio.
Nini ingine?
Eh.
Sasa hii unaita familia yetu ni majambazi wanaua watu.
Wewe mama,
Umesahau ulikuwa unakula kwangu na lala kwangu.
why are you wicked?
Chai.
Kwani HK nikikuja kwako ukipika nisikule?
Hapana, unafaa kukula.
Eish.
Sasa ukishakula unaharibu majina za majirani zako ati ni wauaji.
Kwani nimeishi kwako mwaka moja?
Hey,
Ni wauaji. Si hata wewe uliona vijana wake venye wana behave.
hiyo muda yote tumekaa na wewe si tungekuua. Kwa nini hatukukuua?
Walinipiga hapa. Watu wangu kuna alama kwa uso.
Kwa nini hatukukuua?
Director zoom. Sijui kama unaona hapa director wangu, unaona alama? Hao vijana walinitandika hapa. Hii sitawahi sahau. Walinigonga uso daktari. Niko na alama ya hao vijana.
Na.
Kumbe hivyo ndio wanauanga watu.
Eh.
Wanapiga tu mtu kufa ya huko.
Kwa hiyo familia wanajua huyo bwana yake huyo ndiye aliua.
Na huyu mama.
Familia yao inajua.
Yes, ndio maana walimfukuza. Ana kwao. Hana kwake.
Aha.
Eh, nimemwogopa.
Daktari unaogopa huyu mama?
Na sikumuogopa, anasema aende atoe jezi, anachomea watu wa Manchester.
Eh.
Hey, chai.
Daktari kuna vituko daktari, wacha drama.
Ndio, eh.
Daktari unakuanga comedian saa zingine. Daktari, unajua unakuanga comedian?
Na yeah, kwa nini?
Fans wangu wanasemanga Daktari Mwanga ni comedian.
Anasema unaona hiyo jezi amevaa, ukiangalia matendo yake ni kama ni mchawi, ameua bwana, lakini watu wa Manchester avae Arsenali.
Eh. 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 Ai, ba daktari mimi ni wa Arsenal bana. Daktari hakuna hatumtaki kwa Arsenal. Sisi kama team Arsenal we don't want her.
Eh, mm,
Aende kwingine. Labda mrecommend aunde wauaji FC.
ama ingie Chelsea avae blue.
Ah, huko tunaweza muuza.
Blues.
Wewe ni timu gani?
Eh,
Arsenal.
Arsenal. Labda daktari anataka wewe ni wa timu gani?
ah,
Arsenal.
Ai ai ai, watu wangu.
eh.
Daktari wewe ni wa timu gani?
Mimi ni Gor Mahia.
Mm. Daktari unapenda Kenya sana.
Eh, eh,
Ah, wewe si wa acha nikumbuke gani ingine. Eh, wewe si wa Yanga,
Simba hao.
Simba na kuna Simba bado FC.
Eh, eh,
Eh, daktari mimi huwa nashabikia Yanga.
mm, kwa Yanga.
Eh,
Aya, lakini tumewatia maji sana.
ni sawa daktari, tunapenda that part when you are joking with us. Unajua wewe ni mtu adhabu kuenda mbele.
Mm,
Tukiona unacheka na sisi, hata sisi tunasikia fiti juu kama watoto wako tunafurahi.
eh, mm, ndio.
Daktari, mimi leo ukaamua uende ukatae kurudi tena huku Kenya, mimi sijui nitakaaje Kenya.
Ah,
Nitakufuata daktari, nitakuja tuishi na wewe huko.
eh,
Daktari, kuna hii ile siku yenye tulikuwa nao hapa, kuna hii boutique ilikuwa imefunguliwa, boutique na
mm, mm,
Na hoteli.
hoteli.
mm, mm,
Unaona?
By the way, daktari, kuna kitu kama hiyo alitaja.
Wameifungua. Unajua mimi kitu naona na kuulizia kwa nini daktari?
mm,
Nataka wabaki hohe hahe.
Daktari, kuna boutique na hoteli.
Cause bado naangalia hizo vitu hizo mali zote ni zangu.
ah,
Mm.
mm. Kwa hiyo boutique na hoteli naweza sema hiyo ilikuwa pande hiyo kijana Kevin alikuwa amechukua loan kwa bank.
Okay.
So hiyo sihusishi na mali ya Abdi, ilikuwa mali ya Kevin.
So ilikuwa ya kijana. Oh.
So hiyo
Na lakini si hiyo mali wameshare na Kaylin. Kaylin huyo bibi yangu.
ah, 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 wamefungua, alikuwa amemfungulia, walikuwa wamemfungulia, lakini hata wateja wajaingia, inafirisika.
Cause walisema wamefungua pamoja na huyo msichana ndio anaeka pesa.
So hiyo
Hiyo ni kuisha, imeisha. Kuna biashara hapo.
sikuiguza zile vitu zilikuwa za maana. Hiyo nyumba Tumerudisha hiyo title na hiyo gari. Hizo ndio zilikuwa mali yako. Je, sasa mimi nikifanya kazi nafanya na haki. Kitu chako nakurudishia yao siguzi.
Narudi kwako. Ya mwingine unawacha.
Naam.
Daktari, mimi kama mtu na fans wangu 4,500 ambao wanatazama, tunakupenda sana na tunashukuru kwa kazi nzuri unatufanyia, kutendea watu haki.
Ndio. Asanteni.
Daktari, alafu nilikuwa naomba, si unajua kuna fans wangu wenye wanataka kukusalimia na kuna wengine wana mashida zao wengi, millions.
Ndio. Ndio. Naam, wengi sana.
Naomba tuwafikie daktari.
Sawa.
Wewe utawatengea muda. Najua saizi umeniambia ni kuchomoka, unachomoka, unaenda kwanza mahali kidogo.
Ndio, hata wewe unaenda Mombasa.
Mimi naenda Mombasa, lakini mimi kesho asubuhi nitakuwa Nairobi.
Hata nimekuchukulia return ticket, yaani inamaanisha hiyo gari itabebwa na roli zile za carrier.
Okay.
So hauendeshi hiyo gari, wewe ni kuenda chukua kifunguo, utaenda hapo kwa stage, utapata hizo carrier services, upandishe gari juu, wewe chukua ndege urudi.
Oh. Aha. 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 Niweke mimi niingie kwa ndege. Watu wangu, mimi narudi Nairobi usiku. Ama niende niogelee kwa maji kidogo.
Ndio.
Watu wangu, mnakumbuka mimi nikienda Mombasa lazima niende nilambe chumvi. Naenda kujipaka chumvi daktari.
Naam.
Alafu nirudi.
Sawa.
So mimi nafikiri
So kwa mafans nitaongelesha one by one, watu wako na mashida mingi, nitaongea nao.
Kuna wenye walikuwa wanataka daktari kusikia sauti yako tu kwa simu, wasikie tu Daktari Mwanga.
Na tutaongea nao na waendelee kutusupport na wafinye hiyo kidude, wasubscribe na washare
Sawa daktari. Daktari waambie wa subscribe jamani. Wa subscribe, wa like na wa comment.
na comment zote, tunawapenda.
Tukue wengi. Asante sana daktari.
Na kuna namba hapo, waongee na sisi.
0723 0723815131, 0723815131.
Naam.
Hiyo namba iko hapa chini watu wangu. Nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. So, nataka tujue tunamaliza aje. Wewe si tumesema, oh. Nimesema nitakupea pesa.
Eh, ni siku unaongea sana umesahau.
Ulimwambia akiongea ukweli, ile pesa alikuwa ameahidia utampea.
So nilikuwa mwambia ukiongea ukweli.
So daktari nimpe?
Hapo siwezi ingililia.
Oh, hiyo ni mambo yangu na yeye.
Hiyo hata hii mambo yake na yeye siwezi ingililia.
Hiyo yeye na mama wapambane.
Wapambane, bora mimi stakabadhi zimerudi kwa Abdi.
Sasa fanya hivi. Fanya hivi. Juu umetuambia ukweli, nitakununulia lunch ya leo. Sio ukipewa kidogo una relax, nitakununulia lunch ya leo. So, lakini usiende kwa mama, watakuua. Sawa? Kama unataka vizuri, ongea na daktari ajue atakusaidia. Abdi, nataka tumalizie hapo.
Yes.
Hizi kwanza enda uweke vizuri nyumbani.
Yeah.
Tupange tuone nini ingine. Umesema you want to deal with them. Nitashauri usifanye mwenyewe kama mwenyewe. Talk to daktari, umwambie unataka kufanyia hii na hii na hii.
Siwezi fanya mwenyewe.
Unajua yeye akikufanyia no repercussion. Unaweza amua uende upige mtu ngumi kwa barabara huko na wakupiganishe back.
Yeah.
Let daktari do it for you.
Nataka ubaki empty kabisa.
No problem.
Empty.
Daktari will handle that. Sawa sawa.
Hadi mama.
Kila kitu unaona hapa hana kitu ya kusema. Do you have anything to say?
Sasa nitasema nini? Umesema mtoto wangu yuko kwa njia anakuja, simba itamkula.
Huyo hatapita sababu.
Ya huyu.
Watu wangu man eaters, wewe mtoto wako kwisha.
We.
Watu wangu juu hana mambo ya kusema daktari.
Naam.
Si leo utufungie uambie watu this is HK. Subscribe.
Watu wangu wa nguvu wa power. This is HK Shows, waendelee kutusupport na hii familia watarudi umaskini venye Abdi anasema. Na tunapenda mafans wetu. Naam.
Thank you so much daktari. To more years of doing good work.
Asante.
Tunakupenda sana na tunashukuru unatupenda pia.
Amina.
Much love my people. This is HK. Tupatane next time. Bye bye for now.